Siku hizi koi za TikTok zitaisha. Evans atakuwa wa kwanza kuingia 6 feet. No, Nyakwara atakuwa wa kwanza, Evans atakuwa wa pili, Cindy wa tatu, Jennifer wa nne. Tutaingia 6 feet.
Wewe, mimi sitapingi wewe sauti subaru wewe sitapingi hapa na wewe kichwa kubwa hii.
Ninakwambia ile tutakuwa tunafungua leo tunapata hakuna kutuma kitu.
Na atapingi na ona huyo ananitaja kwa watu ati tutakuwa kwa kaburi TikTok imeisha.
6 feet Lang'ata zitakuwa mingi. Hey, wengine wanawekewa
Yeye ama sisi.
Wewe ndo utakuwa
maji.
Wewe ndio utakuwa huko peke yako na hizo mashida zako.
Wengine mumezoea kupatanga malayo na hapa asubuhi mkiingia mnapata lion tatu.
Umesikia tukipiga piga kelele?
Unaingia kwa ziwa pata hata hiyo lion hakuna. Mtu anaingia live anaanza kupika kuku na ugali ya mawimbi.
Wewe
Eh? Akijua ataingia live apewe jet.
Kenya unaomba ndio Mungu anakupatia. Sasa sisi tunaomba hiyo kidogo yenye tutapata, tukikosa we move on.
Thank you.
We unaomba TikTok ikiisha ufariki, we utafariki tu.
No, no,
ufe tu tutakuzika huko
Sisi
nimesema TikTok ikiisha
Meru.
wacha
watu wa learn, let people learn.
Wacha ulikuwa unaongea 1 hour, wacha
wana hawa, wacha tukujibu.
Wacha ni kumute ama mudisconnect muende. Nimesema hii TikTok watu wa learn kujifanyia kitu. Last time wewe ulikuwa na matanga. Wacha ni kuwa ni mute ni kuaddress wewe nyanya.
Do mute wado.
Last time wewe Nyanyarukia ulikuwa na matanga kwenu. Ukanipigia simu ukaniambia Jeni, niko na matanga. Kuna kijana wetu amekuliwa na samaki.
Kama unajiamini, hebu unmute. Kama unajiamini, unmute, unmute,
Nimekuwa ni mute, wacha ni kuaddress kwanza.
Unmute.
unmute,
Ukanipigia simu
Unmute.
unmute. Kama unajiasimu unmute.
ukaniambia
Unmute.
Jeni, niko na matanga na kijana wetu amekuliwa na samaki, ametolewa macho kwa ocean.
Na mwanya inakaa kapi ya kuenda kuiba.
Ametafutwa siku 3 amepatikana leo. Nikakuuliza unataka pesa ngapi? Uliniambia aje? Nimefanya kila kitu nyumbani.
Mbona ikifika kwa kizungu na star?
Nimefanya kila kitu nyumbani, nimebakisha 40,000 ya kupikia watu na ya compound. Nikakwambia tuingie live, nitakusaidia kutafutia hiyo pesa. Miss Joyce kuwa share live akina Winnie si akina Chiri.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi Malisafi, hi. Guys, tap for me screen. Hi Oli. Guys, marafiki wangu, thank you so much. Thank you so much. Mubarikiwe sana sana sana. Hi Prince. Umerudi Nairobi? Siko Nairobi, niko Homa Bay. Leo nimelala kwa BNB. Wenye wasemaga nalala, leo nimelala kwa BNB. Oh, pole kwa msiba. Tenai, hebu nitumie ka kitu hapo. Tenai. Guys, hata nini haikufika, pesa haikufika. So wenye wako nayo please wanitumie. I sent 400 today. Nitumie, nilituma jana. Oh, tunayo ulituma jana. Thank you so much. Kama ulituma jana, thank you so much. Ubarikiwe. Guys, I don't know why people go. I don't want to get a mouse. Wacha ninyamaze. Why you going, you guys? Munaenda kwa comment section yangu mnaandika pussy. I just delete comment and block you. When you come on my comment section on my video, you write your rubbish. I just delete your comment and I block you. Guys, there's no need to kuja at time I'm going through a lot. You come and mock me on comment section. So some people find out I block them and they don't know the reason why I block them. When I find you on my comment section, you comment nonsense, I block you. Kwa video yangu you comment nonsense, I block you guys. There's no need to carry together and then yeah, you are going to go on my comment section on my video and you are commenting rubbish. Huh? Huh? So when you come to my comment section and Guys, mwambieni Bosskhan kuja nichangie. Ah, ilibaki 120, 124, si ndio? Nisaidie tu anyway. Hai Jakamgoma, hi. Nani ananiita Wanjaka Mgoma? Die Hard, how are you? TikTok, I have good friends, guys. Hata mkuje kwa comment section mwandiko pussy, but I have good friends. That's the reason I respect Dana Rose, and people wanasemaga I respect Dana Rose. Guys, kusema kweli, I respect that woman. That woman is a good woman. And mtu ashiki maneno. So alafu utapata watu can't even, mtu can't even send a 50 bob. Anakutusi kwa comment section. So umeja come to realize the people who abuse us on comment section, guys, they can't even send a 50 bob. So I'm in a problem, guys. I'm in a big problem. I lost someone I love so much. And then you come to abuse me on my comment section at this situation. Do you think you're mad? So guys, ukiamua kunimatusi, so kuna hii mimi inasemaga hakuna aliye msafi. Guys, wenye wanataka kuja matanga, matanga itakuwa on 20th. Yeah, tutakuwa matanga is on 20th. I'm looking for this guy called Deviski. See, someone sent to Deviski live. Eh? Mshe live na huyu mjamaa anaitwa Deviski ama Jennifer. Kuna issue niko na Deviski na Jennifer. Hi Perez, how are you? Some people name here. I'm just going to block you. Create sudo. Kila mtu ana dhambi, hakuna aliye msafi. Mazishi ni lini? 30th. Hi Princess. Mazishi ni 20th. Tunapata 19, tunashika 30th. Guys, I'm tired like fuck. Hey Malisafi, hi. Hi Grace. Uko pale kuja yapita kiwe.
Malisafi.
Sasa Okari,
Hai.
I'm good.
Pole pole sana. Sawa sawa.
Uko poa?
Namba ndio iko hapo juu, niko poa, pole sana. Utakuwa sawa.
Yeah. Yeah, I will appreciate.
I know it's a very difficult time for you right now.
Guys, marafiki wangu wenye wakutuma please mtume. Tulibaki na 120 please guys.
My friend wenye wakutuma guys, please guys, sijalazimisha mtu kunichangia. Tafadhalini. Sijalazimisha mtu kunichangia. Please. Don't come on my video. Don't come on my video and then comment rubbish. Sijalazimisha mtu. Usikuje kwa video yangu uanze kucomment vibaya. You don't know what I'm going through, guys. You don't know mbona sister yangu hajazikwa mpaka leo. You guys don't know. So don't come on my comment section and write a rubbish. That's the reason utapata uoni life yangu. I just block that person. So don't come here to send me and comment nonsense. How many people nimehelp kwa hii app? Eh? And then you come here complain why you're blocking people. Number 0704 566689. Hii namba iko hapa 0704 566689.
Oh, Malisafi nimekutumia 5K.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Pole, unajua niko holiday pia. Niko
Yeah, uja nini hujatoka Kenya?
Natoka this week.
Yeah.
Nimekutumia hiyo 5K. Sio a lot but at least.
Thank you so much, Ukari. I think I really appreciate. Ababa jaza kibaba.
Pole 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 basi. Just take it. You'll be fine.
Thank you so much, bro, my dear.
Umeniita bro. Sawa sawa basi.
Thank you, Kari. Thank you so much.
Okay. Otherwise mnaendeleaje? Ni mama nini iko lini?
Tunaisika on 20th. Leo tulikuwa tunashughulikia watu wa catering na watu wa tent niliopeleka kwa boma. Kesho nanunua mabati. Natumania ijengewe nyumba huko kwao.
Sawa sawa. Maybe before the burial pia nitakuangalia kiasi. Utaniambia tu.
Kesho natumania mabati. Leo nilipeleka watu wa kuweka tent. Mjua wako juu ya mlima. So they have to check vile wataweka tent. So kesho na watumania mabati wajenge nyumba. Yeah.
Itakuwa tu sawa. Kitu nafaa tu kulower down, no, naona like maybe watu wasipotuma nini nini, usikuwe tu unawasomea, you just pick whoever who comes with
Mi sisomee mtu. Anasema nimenyamaza, I'm just chilling.
Kwa sababu sometimes watu wanakutrigger, unaona, ndio
Yeah, people just want to trigger me to talk.
Ndio haribu vitu zaidi.
I will not talk. I will not talk. Baba Talisha, hebu nichangie. Baba Talisha.
Sawa sawa, Malisafi, nimepitia tu kidogo kupatia pole, tutaonana tu.
Thank you so much. Thank you so much.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Hi Perez. Michi. Hi. Michi, how are you? Nimeona Baba T hapo. Baba T, how are you doing? So guys, mimi sijalazimika mtu, please. Msikuje kwenye tusitusi. Mtu akutuma jana anaweza tuma. Sichangi, lakini mtu akutuma jana anaweza tuma. Baba Talisha, hebu nichangie. Baba T. Cause majirani. Hebu mwambie majirani akuje, Baba T hawezi. Hi ni Singu, hi. Hi Singu. Guys, ningekuwa na chai hapa, si mungejaza hapa.
Mungu wangu, nimeingia hapa saa ngapi?
Ha? Hebu toka basi. Yanabii sema. Kama nicheze na mtu game. So,
Malisafi ni aje?
poa.
Ulimanage jana mchango ama?
Amedrop. Bahati mbaya. Nani good time? Network yako iko mbaya. The network is not good. Well, akina Roda even thank you so much. Hi Mariam. Mariam, how are you? Whew. Sasa mambo? I'm good, Mariam. How are you doing? Up Samuel. Hi Fashion Lifestyle. Guys, sisi ni 20th. Hi Ann.
Malisafi, enda uuze salon ama uuze gari, wache kusumbua watu hapa. Enda uuze salon, wacha kuwa mgumu.
Huyu sasa nani amepandisha watu kama huyu? Amepandisha watu kama huyu. Sio poa. Guys, mimi niko sawa. Wacha nao watu nimewablock. Hawa ni watu wana block, wako na issue na mimi hata sijui shida nini. Nafikiri hiyo inanistua. Unafikiri inanistua ukikuja kuniambia ujinga kama hizo. Saluni yangu, gari ni yangu. Wewe at least hata huna hata gari, hujui mahali gia inakaa. So nani amekuomba pesa? Jennifer Daviski ulikutumia pesa huku nitumia? Jennifer. Davis alikutumia pesa huku nitumia. Sawa. Pambante. Hi Natasha, how are you? Usijali maneno yenu, kwani iko kama karatasi.
Yaani watu wa kwenu hawajachanga.
Guys, mimi niko poa. I don't know bora watu wanasemanga nini hiyo. Ah, wacha kupandisha watu. Guys, mimi jana nilichangiwa 500, almost 500. So ukikuja kusema uchangi.
Have friends. Jennifer, Davis alikutumia nini yangu?
Tu. Achana na mimi. Poa sana. Mali safi, kwani umerudi Nairobi? Oh, uko aje?
Leo niko kwa BNB.
Oh, unatafuta nini huko sasa ama ni kupanga mikakati tu?
Huko mali nini? Home imejaa. So,
Oh, juu ya wageni.
wageni wako hapo.
Mi niko hapa tu nikitap tap screen. Huku nasikia ni kama maisha ya Nairobi inanilemea. Hawa mama wenye mmepea mimba wako huku wakinisumbua.
Eh?
Hawa mama wenye nyinyi mnapea mimba alafu mnatupa wako hapa wakinisumbua. Ni kama nakuanga na attract wa mama wako na mimba mali safi.
Una track na Evans.
Wananisumbua. Eh, wamama wako na mimba.
So wanataka kuwapee njia ya mtoto.
Hapana, si ati ni wakule. Wanakujanga kunisumbua wakati umefika wa kujifungua na hawana kitu.
Nani ako na mimba tena?
Wamama wengi wenye wako hapa wako na mamimba. Saa hii niko na mwingine ako hospitali ninangoja achukuliwe. Ako hospitali anangoja.
Anangoja kuchukuliwa.
E, ako Kenyatta saa hii tumepeleka Kenyatta, ako tu hapo anazurura peke yake. Kimuuliza bwana ako wapi? Bwana alinikataa mimba ikiwa ndogo
Eh, hiyo ni ngumu. Ukoaje lakini?
sana. Niko tu hapa, niko na hizo stress za hawa mama venye wananileteanga hapa. Nangojea mjukuu.
Oh. Ati ni wako. Tucheze match.
Eh, niko poa. Eh, tucheze moja juu nataka, hebu kidogo nipigie huyu msichana wangu kidogo tu.
Aula
Naweza cheza nayo.
yangu nakula yeah.
Nitakula ngina. Nashuka nikakule. Nitachukua chakula sasa nikitoka hapa.
Guys, time 3. Times 3, times 3, guys, time 3.
Nitashuka sasa nikule.
Guys, times 3, times 3.
Nikirudi nitaenda nichukue food.
Evans Mamba, you Evans. Jennifer, usikuwe umeniosha.
Maybe.
I am you.
Hi.
I sent him high. Guys, we need 8 roses. Nani ako na rose?
Eight roses. Hi Lolote. Eight roses, guys. Eight roses. Everyone send a rose. Everyone rose, guys. Thank you, Dorcas. Guys, everyone send a rose.
Maliza yako peke yake. Haikuwa peke yake uniambi, nimepumzikia kwa rent ya 1400 please, naomba kwenye yako willing nisaidie. Andika namba yako hapo utatumiwa na watu. Cheza Masemba hata kuniharibia jina tena. By the way, unajua acha nikwambie, by the way, do you know hakuna mtu alinitumia pesa ya Malisafi ya matanga, hata mtu mmoja hakuna. Hakuna mtu alinitumia pesa ya Malisafi ya matanga. Hakuna. I never received any money from people. Hakuna hata shilingi moja. Na kama yuko aende apande hapo kwa Malisafi na akuja niite. Siwezi kula pesa ya matanga mimi. Kwani hao weekend am I? Kwani hao weekend am I bwana? How wicked am I? Ati Diviski alinitumia pesa nikakula. Ai, walinitumia pesa nikakula. Na Diviski mwenyewe amepanda hapo juu akasema hivyo. Unajua Diviski hata yuko TikTok. Hayuko. Diviski hayuko TikTok. Diviski is celebrating sijui his wife's birthday. Na hawa. Too much information. Ameuliza tu kama ulitumwa pesa. Ameuliza nani? Alikuwa anauliza nani? Ai, Ruthi. Abebo Nyakwara kwa wapi? 0726, andika 0726 057 422. Hiyo ndio namba ya Nyakwara. Usikuje kuniuliza Nyakwara kwa wapi, Nyakwara na unioni na yeye. Maliza ni pesa ati unaambia watu nilikula pesa yako.
Ah, pesa gani? Ah.
Walai nimekuja kuambiwa hapa hivi na watu, I swear.
Nimeuliza kama Diviski alikutumia cause nilikuwa nakuona, nilikuwa nafikiri ni viewers, kumbe ulikuwa alive.
Huyo kijana ya watu wanapitianga haki jamani. Hakuna jana he was ever busy by the way, na amesema atakusort leo. Hata nilikuwa nikupigie simu nikuambie.
Ah, nilikuuliza so mtu atakuja kukwambia, hebu nacheza mboka. Utacheza mboka?
Unataka kucheza mboka leo nini watu wenye wako manage kutuma jana watume leo.
Mimi watu wengine wanaongea vibaya, mimi nimeona niachane nayo.
Hiyo ni kawaida. Si umezoea hizi vitu wewe, kwani mara yako ya kwanza?
Noniso by the way, Noniso usinitumie yako. Uko aje?
Budget ilikuwa ya 580. Umemanage kuraise pesa ngapi?
Eh, lakini For what? For something. For 24.
So imebakisha kama 100. Imebakisha kama 100.
No.
Hiyo 100 na leo ni 12. So hiyo 12 na bado mazishi ni ya 20th.
Yeah, pia Okari amenitumia 5K sahi.
Uko na kama wiki moja.
Ni matanga inachangua mapema ndio mtu fanya nao budget. Kwani I will just. Kwani hizo pesa sisi tunafanya
Lakini matanga ni ya pesa mingi.
ya simu hata kesho namjengea, tunamjengea ile mabati ya tano sita juu chini.
Mimi naona kwetu matanga tu inafanywa mpaka na ngirumia na inaisha.
Umoja kuna mila lazima utujenge tano mabati nini, nitajenga nyumba huko, nitamjengea nyumba kesho. Tuna nini ni ma support but na nani huyu anajenga ana share life hivi? Kwani umetumwa? How can you share life with 20 people at once? Wewe imetosha. Hey, unashaje watu na watu kama 50 once? TikTok watakususpend. Wow. Oh, I ati pole. Eh? Unasemaje Jennifer?
Malisafi kwa kweli wamunanga zile chama.
Chama gani?
Zile chama unaona mimi kama sasa hii kwetu naonanga kama kuna bari nyumbani unapata kuna huyo mtu alikuwa wa chama, hiyo chama imejitolea kubai jeneza aya kanisa imeamua kupeana viti na chandarua
Wait, sitango aliishi town.
ya welfare.
Mimi nilimrentia tu nyumba town. Si alikuwa anaishi town. Na amekaa kuwa mgonjwa for 2 years, more than 2 years. Alikuwa anaingia chama saa ngapi?
Hata unafaa uko kwa hiyo chama, si uko 30 years and above. Hiyo chama unaingianga 30 years hadi 20s. Hiyo inatoanga 150 per Sunday. Hizo chama husaidia sana sana. Hao Wameru wako kwa hiyo chama hadi watoto wadogo.
Ni sawa, achana na story ya mchango.
Unaingianga 18 wa mamako ashakuwa kwa hiyo chama.
Si tucheze game. Nani? Jennifer, si ni sawa, achana na story ya mchango.
Ah?
Si tucheze game. Huh?
Oh. Tutacheza tuko wawili.
Yeah.
Kwani watu wako wapi leo?
Kwani mimi niko naishi na kwao, naishi kwao.
Na wacha nikwambie Malisafi, mboka imekuwa mbaya.
Hakuna mboga.
Zuena,
Alajanabi yuko bado.
Mos kode osiepa.
Na hizi nani?
Pole kwa hayo.
Eh,
Min maber.
maber.
Tuko pamoja bro, wan kanyakla. Dong en 20th?
Eh, 20th.
Oh, wan pamoja. Hi darling.
Tunamtoa 20th, tunamtoa 19, tunamshika 20th.
Ni wapi? Kosomana.
Kanyada hapa iko just close to Homa Bay town.
Oh.
Place inaitwa Ngotokech.
Inaambiangwa, wacha nikuambie, inaambiangwa kiatu kikivaa ndio unakijua. Si unasikia sasa hivi venye unasikia uko na mzigo. Next time mtu akikuja kwa platform yako aombe usaidizi.
Jennifer umekuja, Jennifer, I'm going to drop you. Jennifer ni sasa hivi mmoja Jennifer umefungua like we TikTok. You want to fix me, you want to trigger me. That's what I want. Let me just drop you. Mimi nimesaidia watu wangapi kwa hii app?
Walai Mungu mmoja hapana. Ah ah.
No, I know what you are trying to do.
Serious.
I know what you are trying to do.
Mm-mm.
Lakini ashaambiwa
I'm just
Ah, ni vile naona venye uko na depression, ni vile naona uko na stress.
mengi. So at least saa hii anafaa kuacha tu atulie.
So
Niwe naona uko na stress.
No, tusiwache story ya mchango.
Yaani kila mtu amemwambia, so at least saa hii tunafaa kumwacha tu a relax sasa.
Jennifer, just leave story ya sister yangu sahi.
Imekuwa too much.
Leave it please tafadhali. Yeah, so ya sister yangu.
Wewe peleka hizo makubwa zako naona na huko unaniambia nini Janabi?
Wait, Jennifer, anything consulting my sister and burial, just leave it. Yeah, let us talk with nini mambo yetu na wewe. Niko TikTok. Yeah, just leave it. Tafadhali. Sijakuja kwako nikwambia nunulie sanduku. So there there's no No, Jennifer, Jennifer, I know you Nyakwar, you just trigger people to party sympathy hizo za ujinga.
Ah, si kuja, si hadi mtoto wa Milia alikuja kwako akakwambia Hakuna kutrigger.
So, no, stop, stop that stupidity. Mimi I know it. I know what you're trying to do. So tucheze game au uondoke. In fact, wacha nikutoe.
Hamtaki kuambiwa. Hamtaki kuambiwa ukweli. TikTokers hamtaki kuambiwa ukweli, mtaka tu kupewa. Mupewe, hamtaki kuambiwa. Ala, mnataka mupewe na msiambiwe. Tutoe zetu kwa mifuko tuwapee. Na hamtaki kuambiwa ukweli. Tunawapea tukiwaambia ukweli. The last time I remember, kwanza the last time nakumbuka mamangu alikuwa na arthritis za miguu, zilikuwa zifanywa operation. Nikaambia Nyakware to me I can't host my live. Hiyo siku nilikuwa kwa Nyakware, nikamwambia Nyakware nifungulia live. Huyu mwanaume aniambie mpaka nimpeleke kwa matanga hivyo. Huyu mmoja huyu alikuja akafungua live ya kuconvince watu wasikuje kusaidia mama yangu aende akafanyia operation. Usifanye kitu mbaya hapo ukikumbuka venye utafanywa na watu. This TikTok is vice versa. Hata mi kwetu kunaweza patikana kitu hapa na watu wakumbuke chenye chote nimewahi kifanyia. You have entitlement mpaka na pesa ya watu, watu wanafaa kupea 580. Baadaye hata hiyo 400 umepewa, shukuru imepatikana. Hadi unaenda kutolea watu ngoma. Nimeona ameposti ngoma Mali Service ati namkanyanga, lakini namwambia ukweli. Kuna watu hizi mwambia ukweli, acha nimwambie ukweli. Mtoto wa Milly alienda kuomba Malisafi usaidizi. Alisemaje? Hataki michango za matakataka na amekufa akitoa mimba mama yake. Hivyo si ndio aliambia mtoto wa Milly huyo? Mtoto anamuoni mama yake. Aliambia BK nini? Akomboka. So hata sisi tukisema hatutakusaidia hata hiyo mazishi yako, hakuna kitu unaweza tufanyia. Hakuna. Mtu amekufua na bibi yake unasema komboka. Wewe unalia sister yako mpaka unaona kama hujawahi kufiwa. Watu wamekufiwa huku nje na wana misaada. Sasa ati mtu asikuambie ati I know what you can do. I know you do want to trigger me. Nitakutrigger na nikuje Kisumu kuzika sister yako. Sikudanganyi. Nitakutrigger nikwambie ukweli na nikuje Kisumu, nitafuel, nikuje nizike sister yako. At least you can feel the pain that people feels ukiwatukana wakuwa wamekufiwa. That's the au hivyo ndivyo unasikia. Unaona venye unahurumisha hivyo. Kifo haiknock mlango. At least you've gotten what people have been praying for. Hicho ndicho watu wamekuwa wakiomba Malisafi upate shida. Ndio hicho kiko kwa mguu wako saa hii. Inakufinya. Inakufinya, inakufinya hiyo kiatu inakufinya. Watu wengine wanasikianga je bako natukana mtoto. Mtoto wa Milly ulimfukuza kama umbwa. Ukisema ndio waliua mama yake akitoa mimba. Saa hizi unataka sasa tushike sister yako na mkono. Ati sasa you are the king of TikTok, when kitu ikifanyika kwako tuanze kulia si wote ma TikTokers. It can't happen that way. Hata nyinyi kwa hiyo mkienda Meru endeni mzike Meru na mrudi. Si ati hata kutokea entitlement ya 580 tuchange 550 580. No. Ati sasa pesa imekataa kutosha na siku ya kwanza ni kama it is a mandatory kila mtu atoe. Ni kile chenye mtu ako nacho amekuletea, na thank God they have that one wamekuletea. Kuna watu wanakufua wanazika na 10K, wewe unazika sijui na pesa ngapi? Stop entitlement. Wacha enda ukani post. Endo niweke ngoma yako nitakwambia ukweli. Kwani wewe ndio mkubwa aje? Wewe ndio mzuri ama wewe ndio uko na nini? Atukujengee sister yako nyumba, tujue venye matanga itawekwa. What is your family doing? Familia yako inafanya nini? You personally umetoa pesa ngapi kwa hiyo familia?
How much is the family contributing? Ati mtu akikufiwa hapa, ati TikTokers ndio wanafanya kila kitu. Lakini wengine wakikufiwa kuja kuomba platform yako, you can't give them out. You can't give the platform. Hata kupeana platform ipeane usaidizi, you can't. Platform peke yake. Kusema ni aje, leo tuko hivi, leo tuko hivi, leo tuko hivi, tumepata msiba, tumepata hivi, tumepata hivi. Tunaweza saidia huyu kwa platform yako, you can't. Anything that is not giving you money, wezi host. You can't host that anything that is not giving you money. Very ungrateful, entitlement na kiburi iko juu, Malisafi. Entitlement uko nayo, kiburi iko juu na unataka kila mtu ati akuje. So umefungua live jana, unataka kila mtu akuje kupee pesa just because umekufiwa. What about those people wenye umekuwa ukideny kwa live yako wenye umekufiwa? Mpaka wengine wanateseka kwa street and you can't hold their hands. Uko na salon tatu, uko na area. Watu hawana kitu, mtu mwenye amelala akuja kuletea 100. Kesho akikuja kulia, you can't even support them. Hivyo ndio nataka. TikTok. Ishia bwana. Ala, mimi si uni disconnect ama uni block, kwani unanilishanga? You don't feed me. Hamtaki kuambia ukweli, hata uamke ya kesho asubuhi, mtu akisema anataka hii, anapewa, anataka hii, anapewa. Hamuangalii nyuma kwenye huo mtu amekuwa akifanyia watu. At least sisi tumekuchapa kichapo, Mungu ndo amekuchapa kichapo. You try from your step. Anzia kutoka chini, jiulize shida zako ni gani. Ask yourself, what could be the problem? Na mbona ma TikTokers wamenyamaza? Mbona box yako ilikuwa jana na watu tu wa nje? Hakuna ma TikTokers walikuwa there to support you. Ask yourself why. Because we hatuwezi chukua hadi watu watatu umesaidia kwa platform yako, umerescue mioyo yao. It's only you. Tangu mimi nikujue Malisafi, nimesikia mchango ya kwanza ya sister yako ukitaka kupeleka pesa hospitali. Sijaisikia tukisema kuna mtu tunataka tufanye nini. Akina mama sijui nani, ma TikTokers wakienda kwenda kusaidia nani? Ma TikTokers wakienda hapo kwenda Embu, wakienda kusaidia sijui akina sijui nani, ule kijana alikuwa asaidia babake alikuwa na nini? Gari yako haiwezi patikana hadi ya kubeba watu wawili watatu. Watu wakienda children's home, you are none of them. You are not even there. Gari yako ni ya kutoka hapa kwenda kazi, kupark. Watu wakitoka hapo wakienda kuchukua hadi ya Kawira wana na pikipiki wakina Kaluma Boy. You are not even there. Hauko. But you want us ukifungua live tukuletee pesa. Uko na entitlement. Una ati mpaka unatuwekea ngoma tumekugeuka. Ama sio wewe umepost hiyo ngoma sasa hivi few minutes ago? Tumekugeuka aje? Tumekugeuka aje? Hata si umepata shida wakati hatuna. That's the case. Umepata shida wakati hatuna pesa pia sisi. Venye unafukuzanga watu kama umbwa, sasa hii it's your turn. Umevaa hiyo kiatu unasikia venye kinakufinya, hata huwezi toka nayo uende mpaka kwa barabara. You have the feeling now. Ati sasa nataka sasa watu enda kwa podium. Enda ukanifungulia live, nishazoea kunitusi kila siku. So mi una shida kila siku umenitusi kwa live yako kila siku, kwa live yako kila siku, Malisafi, kwa live yako kila siku. Mpaka juzi uliota nikikunyonga tukuwa na Nyakwar. No, you requesting me, mpaka ni mimi ulikuwa wa kwanza kunipigia simu. Mambo Jennifer, utakuja kunisaidia mchango. So ukipata shida ndio unaona haja yangu. Ukipata shida ndio unaona haja ya namba yangu. Lakini ukifungua live yako kila siku ni kunitusi, kunitusi, kunitusi 24/7. You have to know how to treat people on this platform. Ulizanga Nyakwar kwa nini kwake kuna kuanga na watu. Kila siku Nyakwar hupandisha watu wawili watatu wanasaidia watu. Huo kuna podium kubwa. Kila siku ni podium kutukana watu, podium kublock watu, podium kufanya nini? Si podium yako isaidie. Podium yako isaidie, podium yako inua mtu mmoja kwa hospitali. Get one person. I know your inbox yako imejaa watu. Kama mi inbox yangu imejaa watu. Inbox yako imejaa watu almost even 1000. Imejaa. Watu wengi wako hospitali. The lady, msichana mwenye alikuwa tulirescue juzi na Nyakwar. That lady mwenye alikuwa amegonjeka mpaka amekatwa shingo. That lady died. Na she needed almost 90,000. Tukachanga, Deviski alitu DM, akatupigia simu mimi na Nyakwar. Akaniambia, "Do you know alireach Malisafi kwanza?" Nilimwambia, "So you go try your friend Malisafi."
Na kupeana podium yake. Huyo msichana tulimrescue kwa Nyakwar mpaka akafika mpaka kwa nyumba na akaenda akakufia hapo. Nimewahi hadi kuona kwa Nyakwar umeenda hadi kuchangia mpaka mtu 50 bob. Ukitoka hapo ukienda kwa kina Badhiriza na Benta unaenda una pledge na unatoka unakula unaenda. Some things happens with a reason. And God will not punish you. He'll punish hapo mahali uko karibu surrounding. Mungu hata mimi kitu kinitendekea, Mungu hata ni punish direct, hata punish Liam ama ata punish mama yangu ama ata punish the rest of my family. Ndio hiyo kitu, ndio hii kitu ni mimi mwenyewe nitumie hiyo pesa nakataa kupeana. Si hata watu wengi watasema sio Jennifer ako na chuki na Malisafi, Jennifer ako na, but nakwambia tu ukweli. You disconnected me because ya kukwambia ukweli. I was there the right time. Mtoto wa Miria alipanda hapo kwa guest. Hata alikuko-host ukaanza kumtukana. Na huyo ni mtoto wa Namoni mama yake. It's very painful to lose a mother. I lost my dad, I myself. Now I know the pain of losing a mother and a dad, a family. Ule mtu mwenye unaamka asubuhi unaona huyu mtoto ana baba. Huyu mtoto ni mamake peke yake, they were depending on. Wewe mwenyewe ukaambiwa usupport hao watoto wapate nyumba. What did you say? Michango za matakataka. So and you want us to come for you because you are the king of TikTok. Ati sasa sisi akina Jennifer ni matakataka. Sasa hii tumekuwa maana unatupigia simu tukuje tukusupport kwenye platform yako. Are you even insane? Hata watu wanakutolea pesa, wanakutolea pesa juu wanakuhurumia. Na mimi nimekwambia na kukanyanga na nikuje kwa matanga yako. Sikudanganyi na kutusi na ni full tank nikuje kwenu kwa matanga. Kama you yourself huwezi jitolea ujenge sister yako, ati lazima kila TikToker ati akipata shida, ati unataka kujenga unakuja kwa platform. Unataka kuja kwa TikTok, TikTok wachange, TikTok wakujazie tank, mafuta ya TikTok wakuchimbia kaburi, TikTok wakuzikia. What is the rest of the family doing? Kwani hauna familia? What is the family doing? Kwani familia yenu ni wewe peke yako uko kwa hiyo boma? So unatuwekea budget ya half a million ya mchango ya kukufa. Tukuwekee full tank ya kuendea watu hiyo siku. Tukuwekee, tukulishie watu. Tukuchimbie kaburi, tuteremshe mwili na turudi Nairobi na mafuta yetu. So that you, what are you doing by yourself? Wewe Malisafi unafanya nini? Akiwa mgonjwa, we came through. Tukakupelekea hospitali. Watu walichanga 800,000 up to date. Saa hiyo ndio hiyo amepatikana saa hii. Wewe Malisafi, we kama mwanaume umefanya nini kwa hiyo boma? Umefanya nini kwa hiyo boma? Tell us. Me, I myself nimetoa 50,000 kwa familia yangu. Si ati kusema ati Jamoma ametoa 50,000, ati sijui nani ametoa 50,000. Wewe umetoa ngapi? Umetoa ngapi? How much is your family contributing? Stop giving the TikTok at everything. Na wewe mwenyewe mtu akikojeka hapo kuja kuomba 200 unamdisconnect na madharau. Au unamwambia peleka ujinga huko. Ni kama yeye hafai. Yeye hafai, wewe ndo unavaa. Ma TikTokers entitlement. Mtu akipanda hapo hadi anakuja kuomba mpaka breakfast, Malisafi unamwangusha. Wizi hata nunulia mtu mpaka chai, kikombe ya chai. Why you people so entitled? Hadi kuokota mtu chini. Malisafi mwambia kwa hospitali. Atakuja hata kama yuko podium, atakuja afinye nini na angushe chini. Lakini nataka watu wapande ndege wakuje Kisumu. Mwambie ni block. Mwambie ni block. Mwendo mwambie ni block mimi. Mwambie ni block. Mimi nawaambia ukweli, mkitaka kunichukia mnichukie. Hate me, love me. Nitawaambia ukweli. Nimemwambia nitampea pesa zangu na nitafuel gari yangu na nitaenda Kisumu. Nimemwambia nitafuel gari, nitatoka hapa na nitamchangia pesa, nitaenda Kisumu na nitaenda na nitamsaidia kuzika na nitarudi Nairobi, lakini you have to learn a lesson this up. Don't always get. Wacheni kupata kupata kupata. Sometimes it kitu, kwani nyinyi amuwanga msinyiki? And you sometimes ukimake pesa mingi, pata mtu kwa barabara, sikiza shida zake. Mwachie hiyo 500 inakuudhi.
Yaani TikTokers mumejaza milioni kwa account na hata wizi alitoa 1 million kusaidia familia yenu. Milioni ni kama mtakufa nazo. Ni kama mtakufa nazo. Hadi kutoa mpaka 5000 milioni zimejaa. Kila siku mnapata pesa, kila siku mko rangi. Lakini unataka TikTok sio kufanyia kila kitu. Kila siku uko rangi number 1. Unapewa milioni 3 tukiona, milioni 6 tukiona, marangi umeingia. Pesa unapata kila siku, watu wanakutumia pesa huku nyuma ya tent. Watu wangapi wanamsupportingi? So many people. Lakini ukiingia kwa TikTok lazima TikTokers wakununulie jeneza, lazima TikTok wakuchimbie kaburi, lazima TikTok wajengee mama yako nyumba, lazima TikTok wajengee sister yako nyumba. Na we mwenyewe tunakusaidia, unafanya nini? Fanya kitu kilemewa, tuambie tukusaidie. Wacha uoje si kila kitu tukufanyie. Fanya kitu ikulemea, let us help you from where you mahali umelemewa. Wacha tukusaidie kutoka hapo. Wacha si tu, wacha tuanzishie msingi. Tuanzishie msingi we mwenyewe. Tuonyeshe nimefika hapa na TikTok asiki nimelemewa. Deep from my heart nimelemewa. Stop taking advantage of people. Alafu kesho tunasikia umefungua sijui club ukiririshwa, sijui umefungua saluni nyingine sijui wapi. Sijui umefungua saluni, juu unajua TikTokers bado watatoa pesa. Itafika to a point hadi hao watu wachoke. Hawatoi pesa. Hadi wakati uko na matanga ukweli, hawatoi hata shilingi juu wamezoea kuibiwa. Unatoa pesa 800, 500, 580, unajua 200 ni yako, 300 ya matanga. Ama 200 ya matanga, 380 ni yako ya kufungua saloni nyingine. Hata tuambie umetoa ngiri 100, nisaidie 200,000. Wacha kutuambia ati budget yako ni 580. Acha ni zoom. Mwambie ni zoom, mimi namwambia ukweli, yani block. Mwambie ni block, I am okay. Lakini mi wacha nimwambie ukweli. TikTok is not everything. Hii kitu siku moja itakuja izimwe. Itakuja izimwe. Wengine tutakufa. I being one of them. Tutapelekwa wengine KNH kuwekwa maji, ugonjwa haiponyi. Unadungwa mashindano, mwili haifanyi kazi. You have to learn by yourself. Learn kujifanyia kitu. Wacha si kila kitu ati kitu imekutendekea kwenu nyumbani ushaleta kwa TikTok. Ati wewe mwenyewe you can't even sort that issue kwa nyumbani. You can't even do it by yourself. Lazima ukuje ulete hapa TikTok. Aki jamani mamangu amefanya, aki jamani familia yetu imefanya, aki jamani sijui sistangu, aki sijui familia yetu, sijui mjengee mamangu nyumba, sijui mfanye nini. Learn to do it by yourself before TikTok hawaja kusupport. Malisafi ungefa ati watu wa nyumbani wamekuja wamekula mikate 10, ushatuletea kwa TikTok. Mimi Jennifer nimenunua mikate 10 kila siku. Hiyo nunua. Ni watu wa kwenu wakula, si TikTokers. So unakuja kutuambia umenunua mikate 10 ndio mtu mwingine ajitolea kutumia 5K ununue mikate ingine. Why you are like that? So na wenye wataenda matanga waikula mchele, ma TikTokers utakuja kusema kina Nyakoro walikula mchele yote. That's what you're trying to show people. Ndio the moment unakuja unaanza kuambia watu ati Evans walikuja hapo hakula chakula yote. Wao walikuja kukula tu. Si hata unaenda kwa nini? Kwa birthday za wenyewe unakula mchele na unarudi na utuangi kitu. Unakuja kuleta familia yako, the naked of your family. Muna mourn, give your family time. Hata kama wanakula mikate 10, wacha wakule. Wamekula juu wamekuona kwa hiyo boma na uko na haria. What do you expect? What do you expect? The last time I saw you were celebrating kifo ya Boscan. You were celebrating. Mpaka ukafunga mpaka podium. You didn't know how the pain of kifo is. You didn't know. Haukujua venye kifo ni chungu ikikupata kwa familia. You didn't know. No, you fit that shoes. It's not even fitting you. The last time I saw every Maliza hujai support mtu. Kila kitu inafanyika hapa kwa TikTok unakuanga ukifurahia, si kusupport. Unakuanga ukifurahia, you don't support. Hata nini kitendeka, hata kifo ya nani kitendeka, you always go open a platform, unaanza kutusi watu, unaanza kuwachekelea, unaanza kusema ni mboka. The last time I saw Malisa, kama ingekuwa ni mboka, Boscan ingekuwa ni mboka yake, Boscan Alikaa almost one month kama haingii TikTok. Na venye TikTokers wanapenda coins. You can tell me how painful was that. Mtu amemwachia watoto, bibi amekufa, Malisafi ana celebrate kwa podium. And then you on comment section mnamsupport kwa mnacheka, mnacheka pia. So you people you are loving, go love with him. You people you are loving, go love with him. Venye mlichekelea Boscan, wenye mlikuwa mnacheka naye, endeni mcheke na Malisafi kwa comment section saa hii, kifo ya dada yake. Go, endeni. Endeni mcheke na yeye saa hii kwa kifo ya sister yake. It's open. It's open. Go, endeni mcheke na yeye. You've been seeing everything that has been happening on this app. So much hate. Ma TikTokers hawapendani. Ma TikTokers hawapendani hata kidogo. And when you see somebody celebrating somebody's death, that one is a witch. Is a witch. The last time nimekwambia I remembered Malisafi did wrong to me. Alichekelea mamangu akiwa mgonjwa. Akiwa amelazwa. Miguu zilikuwa zimefura. I needed 76,000 ya kwenda kufanyiwa fluid, kufanyiwa hizi. Alifanya nini hiyo day? Hiyo siku nilikuwa na mchango kwa Nyakwar. And I just needed a few people. I even just nilikuwa nataka 46,000 only. Juu nimenyamaza, hata kuna mtu alikuwa ajua mambo ya mama yangu ni mgonjwa. Nobody even knew. Na nimekimbiza na hospitali kutoka Meru, Embu mpaka nikakuja Kenyatta. Mmejua juzi mamangu ni mgonjwa. What did he do? Alifungua live. Akakuja akachukua watu wote walikuwa kwa Nyakwar. Akamwambia asinisa, yeye mwenyewe na mdomo yake. I even have that recording. Akafungua mwenyewe live akawaambia msikuje, msiende kusupport Jennifer, akomboka. Mimi nifanye mboka na mama yangu. Hata kuna mtu ajua mama yangu kwa TikTok. That was so painful. It was so painful. So mimi ulifanya hivyo na mimi una shida ngo kinitusi. The first day you called me, uliniambia nini? Nikuje nikusupport. Sister yako amepass. What did I even told you? Nilikwambia I will come, you are my friend, nitakuja kukusupport. This has taught you a lesson. Never celebrate death because death never knock the door. I knock mlango. Hata sasa naweza amuka nisikie mamangu hayuko. Hata sasa naweza amuka nisikie kwa kina Nyakwar tena kuna matanga. Sasa hiyo unaweza amuka usikie sijui nani amekufiwa ama TikToker mkubwa amekufa. TikTok death is, no, is something that is not, you can't even tell. Kizungu hicho mwanangu, kizungu hicho. Kifo ni kitu, it's not, it's unpredictable. Kifo ni kitu unatembea hivyo kwa barabara una collide barabara gari na kuua. That is something that is not, you should not be happy of. Kifo ni kitu unakaa hivyo kwa klabu yako unauza hizo mapombe nyako unauza pale chang'aa shikwa na nyongwa. For no, yani just like that. You can't be happy. You can't be unless you can't be happy of someone's death. Not unless you are not okay. Sahii sasa unataka sisi kila mtu atitulie. Sasa unataka Nyakwar aanze kutoa makamasi. Sasa mimi nianze kulia ati sahii ati people are coming to mock me. We will mock you because you mock people. And I being one of them, I will mock you because you mock people. I will mock you because you never knew one day you host big people and so many people on your compound until you see huyo mtu akiteremuka, you see the pain, ndio you feel the pain. Hiyo siku hata kama si kifo itakupata kwako, siku shinda itakupata serious, utakumbuka venye ukifanya watu until you see kaburi kiteremka hivyo, huwezi ukajua uchungu wa kwenu, you can't. But wewe unataka ati sasa ati umeshatuwekea half a million. Ushatuwekea half a million. Ni kama mapenzi ni ya president Matanga. Tukujengee nyumba. Hiyo time you've been not, you have been with your sister, ungemjengea nyumba kitambo. Mimi nimejengea brother yangu nyumba na sijajengea mamangu nyumba. Nimejengea last born mimi twin brother yangu nimemjengea nyumba na mamangu sijamjengea nyumba, ndio namjengea nyumba saa hii. Sijawahi. She is your sister. You have been having millions millions on TikTok. Mbona hujaimjengea nyumba? Sasa hii ndio nataka si TikTokers tukamjengee nyumba. It should not be like that. Mimi naona matanga kwetu inafanywa mpaka ya 50,000. It's enough. I know mami matanga is expensive ya Wajaluo, lakini si Wameru tunateremsha mwili na tunarudi.
But I never say mi sijakataa pesa ichangwe. I was telling Malisafi, mi nimekuwa na Malisafi hapa kwa guest nikamwambia
Wajaluo hawaziki, Wajaluo wanapiga sherehe, si tunapiga sherehe.
Pia ya mimami sikiza, Malisafi ame co-host vizuri and then nikamwambia unaona venye watu wali come through for you yesterday, you didn't even expect, lakini yeye alikuwa ana expect more from that money according to venye anaongea na hata according to ukiangalia kitu yenye Malisafi amerekodi before kuja kwa TikTok, amerekodi akasema hiyo ngoma watu wamemgeuka, hakuna mtu ana mambaya. Nikamwambia treat people as you would like to be treated one day. You can never be special to everybody. You are trash to other people. Si kila mtu mzuri kwa watu. Hata president wetu ni mzuri kwa watu wengine, ni mbaya trash kwa watu wengine. You can never be good to everybody. Sahii ni kwa matanga, si wakati wa tamaa. Hata angeweka mpaka 300 watu wakichanga more sawa. Sasa nyumba na kuteremsha mwili ndio 580,000 because you people you can't talk. Hamwezi ongea, hamwezi fungua mdomo muongee. Ati just because mtafungua podium. Mimi nimeweza kufungua podium. Mimi nimezoea kutusiwa. Kwani manini tunaenda kuzikana Mombasa? Ama tunaenda kuzikana US? Mbona mnapiga mboka mpaka na matanga? Na ukipiga hiyo mboka upige alafu na ukufe. Ukifungua hiyo mboka ufungue alafu ukule pesa ya sister yako amekufa na wewe umfuate. Ati just because TikTokers that don't talk. Hata mtu mwenye amelala njaa amekuja kuletea Malisafi 100. Na hata hiyo siku hata you can't even recognize that person. Akikuja kwako akilemewa. Ameenda we, hakuna pesa nilitumwa na Diviski. Hebu block huyu mtu moderator. Usinisumbue, hakuna pesa nilitumwa na Diviski mimi. Mtu amelala njaa, amekuja amekutumia 100 uende moja, uende ukatumia your sister ya massive send off. President, a massive send off. Your sister need to rest. See massive send off. Your sister need to rest. We are not coming for massive send off. You see, president, because she has been there for you, okay, she has been there for you. Then she need to rest. Kupumzika ni moja. Haya wenye wanalala makaburi za 180 na mwenye analala makaburi ya 20,000. Ground ni moja. Mtu amekusanya huko, amekuja amekuachia 100 yako, kesho kutwa amekuja hapo kwako amekuomba 100, unamtusi. Nguo kumeru punda, nguo nyimeru, sijui nini, makachie, sijui nguo nyimeru. Unawatusi na Kijaluo. TikTokers hizi siku ile hizi coins mimi naona ile siku hizi coins za TikTok zitaisha. Evans atakuwa wa kwanza kuingia 6 feet. No, Nyakwara atakuwa wa kwanza, Evans atakuwa wa pili, Cindy wa tatu, Jennifer wa nne. Tutaingia 6 feet.
Wewe mimi sitapingi wewe sauti wewe sitapingi hapa na wewe kichwa Na tapingi na ona huyo ananitaja kwa watu ati tutakuwa kwa kaburi TikTok imeisha.
Ninakwambia. Tutakuwa tunafungua leo tunapata kutuma 6 feet Lang'ata zitakuwa mingi. Hey!
Yeye ama sisi.
Wengine wanawekewa maji.
Wewe ndio utakuwa huko peke yako na hizo mashida zako.
Wengine mmezoea kupatanga malayo na hapa asubuhi mkiingia mnapata lion tatu.
Umesikia tukipiga piga kelele.
Unaingia kwa zile pata hata hiyo lion hakuna. Mtu anaingia live anaanza kupika kuku na ugali ya mawimbi.
Wewe.
Eh? Akijua ataingia live apewe jet.
Kenye unaomba ndio Mungu anakupatia. Sasa sisi tunaomba hiyo kidogo yenye tutapata, tukikosa we move on.
Thank you.
Wewe unaomba TikTok ikiisha ufariki. Wewe utafariki tu.
No, no, nimesema TikTok ikiisha
Ufe tu, huko Meru.
Wacha
watu wa learn, let people learn.
Wacha ulikuwa unaongea 1 hour, wacha
Wana hawa wacha tukujibu.
Wacha ni kumute ama mudisconnect muende. Nimesema hii TikTok watu wa learn kujifanyia kitu. Last time wewe ulikuwa na matanga.
Wacha ni kuwa ni mute ni kuaddress we nyanya Rukia.
Dolu. Mute wa dolu.
Last time we nyanya Rukia ulikuwa na matanga kwenu. Ukanipigia simu ukaniambia Jeni, niko na matanga. Kuna kijana wetu amekuliwa na samaki.
Kama unajiamini hebu unmute. Kama unajiamini unmute, unmute,
Nimekuwa ni mute, wacha ni kuaddress kwanza.
Unmute.
unmute,
Ukanipigia simu
Unmute.
unmute. Kama unajiheshimu unmute.
ukaniambia
Unmute.
Jeni, niko na matanga na kijana wetu amekuliwa na samaki ametolewa macho kwa ocean.
Na mwanya inakaa kapi ya kuenda kuiba.
Ametafutwa siku 3 amepatikana leo.
Watu.
Nikakuuliza unataka pesa ngapi? Uliniambia aje? Nimefanya kila kitu nyumbani.
Mbona ikifika kwa kizungu una star?
Nimefanya kila kitu nyumbani, nimebakisha 40,000 ya kupikia watu na ya compound. Nikakwambia tuingie live, nitakusaidia kutafutia hiyo pesa. Miss Joyce sikuwa share live akina Winnie si akina Chiri. Nilikusaidia juu ulikuwa nacho. Juu ulikuwa nacho, ulikuwa nacho ukakuja nacho.
Ngani wacha uno mother.
No kwa ng'o eta wala kuko mzima. Ngoja mge nyumbani.
Kwani Muamerika ameacha huyu Meru?
Wacha nikuulize. Mambo yangu inatokea wapi na conversation yako?
Na peana example yuko hapa. Mimi sitaki kupeana example na watu wa wako.
Usiwahi, usiwahi kupeana example yangu.
Ah, dada amehitaji example yako.
Peleka example huko.
Wewe Evans, kwanza nipeane example ya pili na wewe.
Ah, we pia koma.
Wewe Evans, bibi mama wako wa mama yako alikufa. Ukaenda Lang'ata. Uliita ma TikTokers wangapi wakusaidie? Si ulibeba msalaba yako peke yako na maua. Tuliona kwa status kwa WhatsApp umeenda kuzikana Lang'ata. Alafu
Kila mtu atakufa bwana.
Lakini leo uko na hasira. What's wrong?
Ameachwa.
Ona, maybe mimi sikuelewi. Kwani Malisafi amekufanyia nini?
Hajatumiwa dola.
Hataki nimwambie ukweli Nyakwar.
Amekufanya nini? Nasikia amefanya
Nimemuuliza aje Nyakwar kwa uzuri tu. 580 ni ya kufanyia nini?
kwa simu ama live TikTok?
Hapa nimemcohost.
580 si ni pesa mingi sana kwa matanga.
Sherehe ilinipeleka.
Akaniambia hapana, akaniambia watu hawakumanage kuchanga hiyo 480, wamempea 420 something.
Ah, matanga ya Kijaluo ilipanda walai Jennifer, Jennifer, Jennifer.
Matanga ya Meru.
Matanga ya
Wacha ni kumute pia. Endeni mkalewe, mkakunywe pombe. Malizeni pombe uende kuwako Mirema. Nikamuuliza, nikamwambia aje, unasikiaje saa hii huruma iko kwa familia yako venye watu wengine wanasikianga wakitaka usaidizi una watusi. Hapo ndipo kila kitu imeleta shida. Wewe maliza kunywa hizo machanga unakunywa uende kwako.
Anauliza 580 ni ya matanga gani?
Lakini si ni mingi.
Ah, si mingi.
Ah, ah, dala tinde.
Matanga ya Wajaluo inakuwa hivi.
Omera tinde riwo grube, tinde riwo akia nang'o, liel tinde expensive e Luo marach.
Eh, Mali safi is right.
Malisafi wa si right. Jennifer, ulikuwa unasema
Let people learn to appreciate. Nyakwar sijasema 550 ni pesa mingi. Nimesema people learn to appreciate. Hata ukipata 200K kwa TikTok Nyakwar uko na expect kusaidiwa kwa familia yako na hiyo pesa, appreciate hiyo kidogo umepata.
kwani Jennifer, Malisafi jana alipata 580.
No, amesema haikufika. Alipewa 400 and something lakini ukimwangalia hadi sasa yake ni pesa.
Sasa yeye alikuwa anataka 500.
No, alikuwa anataka 580.
In fact matanga inafaa.
So unajua kwa nini nimemuuliza hivyo? Alipata 425. Nikamwambia hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Ndio hata watu wengine wanakuja kuchangisha hapa kwa TikTok. Wanataka ngirimia wanapata 10K ama 20K. Hata yeye Mungu amemfanyia favor. Mungu amemfanyia favor kubwa sana. 550, 5, 425 ni pesa mingi ya kufanya vitu venye anafaa afanye nyumbani.
Jennifer ana complain. Ana complain.
No, amesema unajua kwa nini nimemuuliza hivyo? Nimeenda kwa nini yake kwa profile yake before afungue live nikaona ameposti ngoma.
Ona, niko Kayole mimi.
Nimeona ameposti ngoma saa hii.
Juani mimi nilichanga yangu. Sasa
Hebu nione hiyo ngoma. Hebu nione.
Wewe pia nataka kwenda
Tegemea leo imenigeuka, hata niliowaheshimu leo imnanihukumu, kila mtu ana
2026.
Yeah, hata Boscan alisema atakuwa anachapa mtu kulingana na chai yake imemfikia. Lakini gift nayo hapana, utalala njaa. Ni utu tuingine, utu tunye tunashidanga na wao. Sasa uniambie nichape Pretty Woman alafu nikufe. Unajua naweza buy hadi jeneza peke yangu. Peke yangu.
Yani, anyway, you spoke your opinion. Unaona, that's your opinion. So whoever will take it, it's okay. But that's your opinion. Unaona?
No, no, I spoke my opinion and I spoke my mind.
That's how
By the way, miss, I hope I sijahurt mtu yoyote.
That's your opinion though.
Na kama kuna mtu amekuwa hurt, kunyweni Brufen, safari isonge.
So they shouldn't
Na nimeambia Malisafi na kuchamba na kuambia ukweli na tena kuja mazishi kwenu. I am fueli my kadudu, utakaona Kisumu. Na kuchamba na kuambia ukweli na kuchangia na nakuja Kisumu kukusaidia kusteremusha mwili. I must come. Niue huko. Nakuja na bunduki kwa matako. I will come. Nakuja. I must go by the way. Lazima niende Pretty Woman. Nitaenda kukusaidia. Au kadudu kangu unasema kadudu. Au unataka kadudu katafika Kisumu au kadudu. Lazima kavike kadudu.
Yeah, nenda, nenda, Jenny, nenda. Yeah, you go there.
Yeah. Tunaenda, tunaenda.
We nenda kule, lakini at least what you said, hiyo ni opinion, unaona? That's how you feel. Yani
The last time nilikubembeleza hadi ufungue live yako ufanyie birthday party, ukakataa. Ukasema mimi Jennifer, I have never opened live and I can never open live because mimi niko kazi. Na I can't be able to host people because kazi na birthday na live haziwezi match.
niko kazini,
Nikakwambia Kawira akuhost ama nikuhost. Ukaniambia, Kawira akaniambia yeye atacheza game ni kuhost wewe. The moment people nilikuja nikaambia, nilikuja hadi mimi mwenyewe nilimpigia simu Malisafi nikamwambia Malisafi, fanya hivi, ebu ambia watu kwa live yako, juu alikuwa na watu 1.2 na mimi nilikuwa na watu 800. Nikamwambia ebu ambia watu kwa live yako na host birthday ya Pretty Woman, wakitoka kwako wakuje kwa birthday yako. Aliambia watu nini? Kama ni kwa Jennifer, siwezi pelekea mchawi coins zangu. Kama ni kwa Jennifer huyo mchawi, siwezi pelekea mchawi. Mchawi uliamua kunipigia simu asubuhi yake. Usiwahi dharau mtu. Usiwahi dharau mtu. Na nikanyamaza. Nilinyamaza.
Yeah.
Sasa yeye sasa hii ndo anibembeleza niambie watu wanakuwa kwangu waende wamsaidie akina Chiri. Na walienda jana, they went. So mimi kama mimi ni mchawi basi mbona niambie nikuje nikusaidie basi kwako? Yaani wakati shini nimekupata ndo mimi sina uchawi. Like mimi si mchawi. No. Anyway, I can't judge him but he has to, he has to change.
Yeah, I remember that. Hiyo ni kweli alisema. Yeah, that is true.
Kama hii kitu ijamfunza lesson then he need to change then. He need to change because hakuna watu wanaweza panda hapo wakuje mwambie ukweli. Hakuna. Hakuna. The last time hata niliona the first person mtu amesupport Malisafi kwa hii TikTok. Like ni Rachel Tuoma. Ni ali Rachel, but behind the cameras deep down alikuwa mboka. Watu wamegeuzia Rachel Otuoma, lakini anataka kuonyesha Rachel Otuoma ni mzuri kwake. What did you do after the burial of Rachel Otuoma? After the burial of nini her husband. Si alikuja akageuka Rachel Otuoma. Where are people so nini? Watu wasikuwe hivyo. Waje kama watu wanajua Jennifer ni mbaya, wajue Jennifer ni mbaya. Watu wajue Jennifer ni kigonganishi. Wacha kujifanya mzuri kwa mtu and then after 2 days pesa imekosa. The last time niliwekewa chai na Cindy kwa live yake ile ya ule msichana mwenye alikuwa anasema amekuwa akinifanyia shopping, amenifanyia, amenifanyia, amenifanyia. The last time alinipigia simu akaniuliza kama niko na 10,000 anizimie hiyo chai. Nilimwambia go ahead, kama chai inakulipa go ahead. Yaani mimi nitumia Malisafi 10,000 ati anizimie chai kwa platform yake. Na mtu akikuja kuweka chai ya Malisafi hapa I can't, siwezi. Siwezi. So you are playing downfall of people, lakini wewe unataka wewe ndo usaidike wewe. Unataka kila mtu ndo akuje kwa mikono yako. We bwana.
Mimi nitatuma pesa lakini wacha nimwambie ukweli nitoke. Imeweza imabidi leo wacha nimwambie tu ukweli nitoke Pretty Woman. Wacha tu nimwambie tu ukweli nitoke. Hata siku nilimesema wacha niseme after watu wamechanga juu sikutaka ni ikue nafungiria mchango yake.
Yeah.
No.
Ni kweli.
I've done it after mchango. Nimemwambia ukweli na before nimwambie hivyo nimemcohost. Nikamuuliza akasema na mtrigger ati I am trying to trigger him. Juu najua akona nini? Ati akona sijui akona mchango, akona nini? No, I'm not bitter. I'm not bitter, by the way. I'm not. I'm not bitter. I can't be bitter na nimsaidie. I can't be bitter na nimsaidie. Ungesubiri after mazishi. Ye usubiria watu wazikwe. We usubiria watu wazikwe. Ama anakanyanganga hapo hapo hapo. Usubiria watu wazikwe. Eh? Kuna siku Malizavi amewahi subiria mtu azikwe. Si anakanyanga hata kama bado hamjazika ama. Kwani yeye ndo nani? Who is he? Why do you worship people? You don't need to worship people. Mbona kusubiria Bosskhan azike bibi yake? Mbona kusubiria Bosskhan azike bibi yake? Mbona hakusubiri? Alimkanyanga hapo hapo Bosskhan kimoni. Akisema ameenda one month full na huko hivyo ndo watu wakuje mboka yake. Bosskhan atakuwa anafungua platform yake. He didn't even used to open his platform. Kila siku hakuwa mboka. Hata mtu kama huyo unaweza mwambia na kuja mboka kufanya nini? Huku Kenya unateseka, mtu ako UK. He said he will apologize. He's not apologize to me. Apologize kwa watu. Thank you. Na nimetoka kwa hiyo topic. Kila mtu ako na shida zake. Let respect people's opinion. Na wacha kila mtu aheshimu mashida za watu. Ukienda hospitali ndio utajua watu wako na mashida. Deep down kuongelesha watu hapa vibaya pia inaumiza watu wengine. Pia inaumiza watu wengine mioyo zao. Inaumiza roho za watu wengine. Hata hiyo kujibu tu mtu vibaya. There are so many people wenye they are so heartbroken with those ones we talk here. Mtu anakuja hapa anakuomba 100 anamwambia kwani mimi ndo huku dinya. You see those ones. Those ones kuna watu umia nazo vibaya sana. Ni vile they can't tell. Unapata mtu, kila mtu amewahi kula shida anajua. Umeumia, uko na mashida, mtu amekuja amekuomba pesa. Umemjibu vibaya. Hata wairudi kwa platform yako tena, hata ataishi kusema sitawahi enda kwa Jennifer. Sitawahi enda kwa live ya Jennifer tena. Amekuwekewa lawama na ujui. Sitawahi enda kwa live ya Jennifer, sitawahi enda. Na anajua kwa nini ulimjibu vibaya, lakini yeye alichukulia kwa roho. Ilimuuma. Sasa unakuja mtu anakuambia Malisafi nisaidie breakfast, mtu amepanda hapo. Hata kama wengine ni jokes, lakini wengine ukuwa serious. Malisafi nisaidie lunch. Kuja hapa Gunyi Meru. Mimi niko podium, unakuja hapa kuniomba breakfast. Enda ukatafute kazi. Those ones. Kuna watu hata hawezi lala. Labda hata mtu amekwambia walikuwa hospitali. You may never know. Hata kuna watu wengine mimi hata nisemanga ili unislap kuliko unitusi. Wewe nipige kuliko unitusi ama unirushie hizo maneno. Hizo maneno zitakaa kwa kichwa yangu. Nikumbukange haki Malisafi amewahi niambia hivi na hivi. Malisafi aliniambianga hivi na hivi, na hiyo siku nilikuwa nimefinyiliwa na shida. Hiyo siku I just needed help. I needed somebody to come to help me. Lakini nikafikiria yeye ndo atanisaidia, nikaenda kwake kanijibu vibaya hadi usaidizi yangu ikaisha. Hata ili uambie mtu una ama kuja ujaribu kesho, ama hata udanganya mtu nimekuwa busy, hebu nijaribu tuone kama kesho itawezekana. Watu wangapi hapa nimewaambia hebu tujaribu kesho? Kuna jamaa kwa hapa Jackson, nilimsaidia siku ya kwanza kwanza, hiyo mguu yake akafanywa nini? Alienda kwa Malisafi, alienda akablokiwa huko. After tumemsaidia kesho yake nikamwambia go try in another platform uone kama hii na itawezekana hizo vitu natafuta. Alienda hapo akafanywa nini? Hata hakumsikiza, alimwangushanisha na huko. Hiyo platform yake hata akitumua pesa. The last time tukiwa Christmas tulikuwa watu walikuwa wanatembea tembea wanatupia pesa ya unga. Ukipewa pesa ya unga Malisafi ilikuwa lazima wifi yake na anaenda. Mshaikula pesa ya unga hapo. Mbona mnatetea mtu mbaya? Mbona mnatetea mtu mbaya? Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Mbona mnatetea mtu mbaya?
Anatumwa pesa. Hadi mimi kuna best yangu alienda huko, alinitafuta kwa TikTok sikukua. Nikamuuliza, unaona nani ako live? Akaniambia naona that guy. Kisi Prince. Not Kisi Prince, anaitangwa aje this guy? Alienda, anaitangwa Kisi Prince, si huyu Kisi Prince mwingine. Alienda huko, akaenda kwa Malisafi, akatumia Malisafi 5000. Malisafi alihang up na akasema wifi yake iliisha. Alirudi aliwapea. You stop being nini? Wacheni kama kitu ni mbaya ni mbaya. Wakitaka kunipiga Kisumu nipige. Endeni munipige, nipige. Endeni munipige huko nikienda Kisumu, nitafuteni muniue. Lakini ukweli ni ukweli. Hadi Malisafi akiomba kwa live anajiombeanga. Watu wangapi nisema nimewapea unga? Napewa pesa zangu, mimi mtu ananiambia hiyo 5K. Pia watu 1K ndio yako. Watu wangapi wamekula unga hapa Christmas? Let's not be mean. Kila mtu anataka hiyo usaidizi. Kila mtu anatamani kuwa kama Jennifer. Kila mtu anatamani kuwa kama Rachel Otuoma. Kila mtu anatamani kumeet Emi America. Nani atamani? Na tusipowasaidia mkutane na wao, nani atawafuruta mkono mpatane na wao? Malisafi hata ukipanda kwa platform yake usaidimie mtu, kama hajampea pesa ama mtu ampromise kitu, kadi yake ikatae, anamblock. Anamblock. Anataka yeye, anajiombea yeye. Malisafi hata huwezi panda kwa apate ufungue kamera yako kuwa na shida kwambie, hebu tusaidieni huyu, hata kuna shida haki, please tusaidieni huyu. Anakwambia wewe utakuja wakati wa mchango na hakuna kitu wanafanya. Let's not be mean on this app because everybody need help. Before kuja kwa hii platform, uje hapa kwa hii app, umepatana na makona kona ngapi?
Hapo sasa, Jenny, hapo sasa.
How many corners have you met? Ukigongwa ukirudi, ukigongwa hivi ukirudi, ukigongwa hivi ukirudi. Watu wengine tumewajua through hii app. Me being one of them, tumeinuliwa na hii app. Hii TikTok ndio tumekutana watu wazuri wametusaidia tukafika mahali tuko. So kama mimi nimefikishwa hapo, mbona mimi nisisaidie mtu? Hizo masalon zimefungwa na ma TikTokers na coins na pesa at the same time. Mbona usichague watu watano Christmas washuke free? Ukishuka free Mungu anakudouble. Hai, watu wangapi wamekuja hapo kwa klabu yangu hadi wametuma parcel namkalisha hapo nampea mpaka mzinga. Watu wangapi hata wanaweza jitokeza hapa? Si lazima ukuje ushow it on camera, do it outside. Do it outside. Si lazima ati ukuje hapa ati atuonyeshane watu ati umetuma 10,000, umepea mtu 5000, umepea mtu 2K. Lakini wewe unataka hata huyo mtu akikuja amecomment hapo, mtu amekuuliza umewahi nisaidia nini, ushamblock, lakini anakuuliza ukweli. Maybe she has been suffering and you never know. Amewahi kuja kwako, ako kwa inbox yako analia shida. Maybe alikutestingi wakati alikuwa na shida, lakini sasa amefanikiwa. Amefanikiwa, amepata level. Umeanza kumuona wa maana. Akiwa level 0 huko unamuonanga wa maana. The last time huko unamuona wa maana alikuwa level 0. Akakuja akakutumia rose ukamtusi. Sasa amefika level 30 unamuona wa maana. Nitumie lion. Aki Rachel Otuoma nipe lion. Aki Rachel Otuoma nipe Lion Kitring. Ukimpea ndio mnakuwa marafiki, ukimnyima unakula block. Ah, bwana. Hapana. Ai. Nimemaliza basi. Sipoleni basi pia nyi wenye hamtaki kuambia ukweli, sipoleni basi. Ai, nimewaudhi, nimewakera. Poleni basi. Poleni. Ah, nimemaliza. Hamtaki kuambia ukweli pia. Mnamsupport.
Kweli kweli usemwa, that was your feeling, that's what you wanted to say, na ushasema na isha kutoka.
Wakati kadi yako ilikuwa mbaya, wakati uliniambia kadi yako iwezi recharge, ulienda kwa Malisafi akakuomba Lion Kitring.
Sawa.
Ukanyamaza hapo chini. Ukamwambia I can't gift. Si alikublock ama au kublock? Akakuja kublock baadaye. Akakuja kublock baadaye kuomba coins ndio ukampea. Mbona hakukuelewa hiyo wakati wa kuwa nayo? Uone TikTokers wanataka ukiomba kitu wanakupea hapo hapo. Njua hawajalali kujifanyia kitu. Emi America nikikuja nikwambie Emi, Nisaidie 5000 unanitumia. Ukininyima sitawahi kusalimia. Hadi sitakaa kwa platform yako mpaka 5 minutes. Juu nimezoea ukinipea. Ile siku wewe mwenyewe hauna hata siwezi hadi kusupport hata. Kuna watu hadi TikTokers hawezi hadi kaa kwa platform yao wakiwa zero. Wanataka mahali kuna mboka, mahali wanapata coins. Mahali wanaenda wanaomba watu kama akina Nimo anatumua Lion. Ndio anatulia kwa hiyo platform. Mali safi hizi kama hapa, hata naona watu wako na 10 na 5. Hawezi entitlements. Kwani hao watu wananitusi kwa simu? Oh. Bosi wangu ameniambia niache kuteta haki. Oh. Mchaina uko hapa haki. Pole bosi. Nimeamua kufungulia haki leo. Ah, Mchaina pole, usininyime lion. I am behaved. I'm sorry bosi bosi. Hey, si kuangalia simu. Ilikuwa Kameme FM ni kama kawaida akiwa huko Radio Jambo. What has brought you here? Whatever has brought you here, I have finished. I am sorry kama I messed up. I'm sorry if nimehurt mtu, but I want to speak my mind. Please, kama nimehurt mtu, kama nimekera mtu, na Malisafi kama nimekukera, my apology. I'm sorry. Kama nimekuumiza roho, I'm sorry. And condolences to you and your family. Mimi naye msiekelee pombe, niliachananga na pombe 2025. Msiekelee pombe. Pombe naye niliacha 2025 please. Yeah. 2025 ndio niliacha, msiekelee pombe, nimekuwa nikiongea direct. Hi Blues. Wewe Diziemba yasema, unasemaje wewe?
Aje Jennifer.
Jenny,
Uko poa Blues mambo.
Kwa dada yangu nipatie followers wa kidada.
Ah?
Mwambie watu wako wanifollow.
Atimeza Brufen, Recho Tuoma. Hata yeye mwenyewe anajua ukifungua mic yako utaongea mpaka kesho. Najua ukifungua mic yako utaongea mpaka kesho. Sawa? Najua Recho Tuoma nikupea nini? Tumekuwa tumenyamaza. Lakini Recho Tuoma nimeambiwa na Mojera ni nyamaza. Mbona unanidigidigi tena nianze kunirudi pale pale nimetoka?
Jenny, waambie watu wako wanifollow dada yangu.
Nafollow watu wenye wanataka kufollowiwa blue kina blue, lakini blue sipe watu unga na wewe ni bosi bosi.
Sipanda unga juzi au kuona?
Uliwapea kwa platform gani?
Mama Fenty.
Oh.
Alikuwa watu wengi. Unamjua?
Eh, namjua ule wa Mombasa.
Ya, anaishi Europe.
Oh.
Nipea watu wengi sana, almost 40 people.
Oh, that's good. Kwa kufollow tawapea unga.
Sijaenda siku moja.
Kwa kufollow tawapea unga. Si leo yani.
Naanza kupeana unga Monday.
No, si leo, si leo. Yaani wakufollow, yani wajuange ukipeana unga.
Ah, ah, si leo. Definitely yes. Yes.
Okay.
Mimi peana unga pasi yote.
Recho. Recho. Recho Tuoma. Recho. Congratulations.
Yeah.
I have seen today you have signed a new contract.
Yes, tumeseal another contract.
Hey, Bwana Mungu leo, Mungu siku hizi ako na wewe, amekushika mkono.
Haki sana. Yaani in one week nimesign mbili.
Hey, congratulations. Ah, wacha si tubingiritike kwa uwanja.
Wewe roll, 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 roll.
Mi wacha nani roll kwa uwanja ni.
Kama inakuletea pesa, roll. Kama inakuletea pesa, roll.
Wacha mimi wacha tu ni roll kwa. Yeah. Kama inakupea pesa,
Yeah. Roll.
we Congratulations, but it's not easy. Pambana.
Yeah, thank you. Thank you, dear.
Walikutusi
Nimepata kama umekuwa mkali, nini ilikuwa mbaya?
Leo nayo. Leo nayo karibu nikufe. Nimenyamazia sana. Lazima ningeongea.
Yeah, naelewa saa zingine mtu ana need kunini kuongea.
Unafunguka.
Jennifer, sema.
Unafunguka.
Mambo. Sana Chichi, mambo.
Hi babe.
Poa sana, my love.
Nakula, naona nimemute.
Okay. Ruthi ulikataa kioo. Ruthi wenu alikataa kioo. Ruthi. Ruthi, hebu kuja hapa juu. By Ruthi, nilikuwa nikupigia simu nikwambie ukiamka ukitoka kulala. I was to call you by the way and I will call you. Ni kitu nataka nikwambie by the way, lakini si ya TikTok. Ya TikTok. So mkiona nyi mkiona nikicharaza na huko, waambie tu Jennifer mcharaze tu.
Habari yenu.
Mkiona tu nikicharaza na huko nyinyi, zoea, zoea. I am used to this. Zoea. Hata mimi naambianga mtu mwenye ananikatia, we zoea matusi yenye natukano ama pia unitusi ukitaka. Like these things are there. These things are there. Kama unaogopa Jennifer, we niogope, unanichukia nichukie, unanipenda nipende. Yeah, that's all. Juu hapa TikTok huwezi pendwa na kila mtu. Kuna watu wanachukia Rachel Thomas, hawapendi hadi kumuona. Wakiona tu picha yake iko na slide. Kuna watu wapendi hadi kusikia sauti yangu Subaru. Eh? Kuna wakisikia sauti Subaru tu hivyo wameongea. Wanapiga kona. Hiki mama kinakwanga na nyakora na kichukia. Na mimi kuna watu wanasema pia hiki kinyakora kinakwanga na Jennifer na kichukia. So you can never be good to everybody. Learn. Learn you can never good to everybody. Eh? Na huwezi jipendekeza kwa kila mtu. Watu wenye wanakupenda wakupende genuine. With or without. Kwanza hiki dizi kilinitusi kiko hapa hivi. Ruthi, huyu dizi pia mtoto tu wa jana wa 20 years ananiita malaya huyu mtoto tu.
Hey, Jennifer.
Na by the way, Peter Kioi alienda wapi? Where is Peter Kioi? Comment section, where is Peter Kioi?
Pia ku Peter K amefungua ako live yake anakunywa.
Wacha.
Anakunywa siku hizi kazi yake ni kukunywa tu.
But he's drinking too much.
Sana.
Stori za vioo tuweke kando. Stori za vioo wekeni kando watu tafadhali. Stori za vioo chaneni nazo watu. Mwenye vioo ndo huyu, mwenye vioo ndo huyu na amekataa kioo.
Nani ndo mwenye vioo, Jeni?
Mwenye vioo si ni mwenye huyu alikuwa ameletewa kioo. Wote na vioo. Mwenye vioo alikataa vioo jana jamani. Msiposi mtu kitu. Wacheni na vioo.
Kai vioo vioo we. Najua ni usiku na mnaongea.
Sandra, I know Sandra ako saved, Sandra ako na doo zake. Sandra ako na pesa. Alafu Sandra kanajua malupurupu. Niliacha Peter akikunywa pombe sana aki. Niliacha Peter akikunywa pombe. And then jana tuko tumekaa hivyo na Ruthi jana kuna message aliandikia Nyakwar. Ati in case kitu nitendekee, never usiwahi niita rafiki yako. I was never your friend. Hiyo ndio message ilikuja kwa Nyakwar jana. Mpaka nikajiuliza kwani ni nini ina happen? What's not happening? Like tunaweza kuwa tunanyamaza na kuna mwenzetu amelemewa tu mahali. Ako depressed. Hey. Ui.
Mama.
Thank you so much for yesterday.
Anytime.
Tumefika kwa nyumba asubuhi.
Nakwambia mi nimefika, nilikuwa na wasiwasi nilikuwa nayo Kiambu Road.
Ulikuwa umepotea ama?
Ah, nilikuwa solo, nilikuwa nafata wale walikuwa si unawajua hao, so nawafata nyuma cause yuko familia na hiyo barabara plus iko very narrow. Nilikuwa na mbio, alafu nilikuwa peke yangu. I thought kutakuwa na mtu mwingine kwa gari, so we. But
Kwani ule nani ya hukuenda naye, hukuenda naye?
No, wali decide kumpeleka, wali decide kumpeleka.
Oh, walimpeleka mwenyewe.
So nilikuwa peke yangu kwa gari na karungu kangu.
Ui. Ulienda peke yako?
Nilifika salama. Yeah, nilikuwa we. Eh?
Ati wa mama US walihamia. Ati wa mama US walihamia kwa Chris. Unaona? Unaona macho mnakuja kuniletea hapa, si munaona? Si munaona? Si munaona vitu mnakuja kuniandikia hapa? Mnataka mimi sasa niende kwa Chris mkasema nina mkanyanga. Si mimi nawajua. I know you. Na kucall host, ati nakupenda host na unicall leo. Nikucall kwa mimi niko na namba yako. Mimi sina namba yako. Alafu ulifika poa.
Nilifika salama, nilifika around 4 something.
Aki mimi ndo niliteseka.
Almost 5. Almost 5 a.m.
Unajua nilikuwa nimeacha gari kwa Nyakwara.
Nakumbuka ukisema.
Ilibidi tumechukua Uber pamoja, nikaenda nikaacha huko. Nikaenda nikachukua gari ndo nikakuja na huko Kasarani maji. Nimefika saa 1:30. Ndio nimelala.
Wow, that's late.
Ndio nimelala.
But at least ulala. Na mi sikuweza kulala, nilikuwa na shughuli, so kufika hiyo late, kulala 2 hours, kurauka tena. But yeah, site iko fiti, yeah.
Oh, thank you so much for yesterday.
You're welcome.
Thank you.
Next time nayo nayo.
Lazima tupatane tena.
Ai.
Ile kukula nimekula ndio I think ndio ilifanya Nyakwara asiamke mapema. Ati nawaona tu kwa mitandao, sikia Kenem venye anasema.
Naona anasema mbona tukuletea drinks.
Wewe kwani dizi ya huko mboka leo?
Tap tap ndo nafikiria kuingia na nangoja magifters at least waingie hata wanigift. Sahii bado hawajaamka, bado wako kazi. Bado hawajaanza safari.
Magifters wao wako kazi.
Na magift umejua magift wa majuu sahii ndo wanajipanga kutoka watoke waende mboka at least wanaweza pita.
Kwani hao Wakenya hawawezi kugift na wako na malevels? Mnadharau watu wenye wako Kenya wako na malevel. Kwani watu wa majuu ndio gift peke yao?
Jennifer, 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 acha nikwambie Wakenya waezi kugift.
Juu wale watu wengi hukugift wanakuanga wa majuu peke yake. Ona huyu.
For real, for real, for real Jennifer.
Na wewe mwenyewe una gifting ya kina nani wewe?
Account yangu yenye ilipotea nilikuwa na gift wasee.
Ulikuwa level?
Nilikuwa level 27.
Na wewe si uko Kenya na ulikuwa level 27. Kwani wewe hukuwa gifter?
Nilikuwa na gift lakini Wakenya wapendi kugift Wakenya. Sijui mbona.
Wanaenda kugift wazungu.
Like wapendi hata acha tu ni nyakanyagie hiyo story siku hiyo story ingine.
Unajua huyu hawa akina ya mimami wako Kenya. Do you know that? And she's a big gifter.
Najua lakini most of Wakenya wapendi kunini.
Unajua huyu Ruth yako Kenya. Unajua Rachel Otuoma ako Kenya. Unajua Chichi yako Kenya. Hao watu wa majuu hao ndio umengoja wakuja kugift, ndio maana mashida unachanga kila siku.
Ake nani Jennifer, mashida ni mingi alafu Wakenya wapendi huruma.
Ndio maana unachanga kila siku, ndio nakwambia na hao wenye unachanga pesa wanakupea pesa wako Kenya. Most of the people wenye wanakupea pesa wako Kenya.
So Jennifer umeuliza kama sijaingia mboka nikakwambia magifta wa wenye at least wanaweza nionea huruma.
Ati utaingia mboka ati watu wa majuu wakiingia live. Ati wakitoka kazi. Sio umengoja.
Watu wa majuu uzuri unaingia live watu wa majuu wanatoka saa ngapi? Hebu niambie nifunguange.
Aki walai Jennifer, to be honest, hakuna mimi Mkenya kuni gift maybe ni mmoja mmoja.
Unajua hata sisi ndo tuna giftingi watu wa majuu.
Si ako na kidney mbili. Aki simu nipe plug niuze, naweza nisaidie familia yangu. Munipe plug.
No, Jennifer, unasaidia nani?
Ati huyu venye nasikia ati anasema hapa eti. Lakini aka mtu nilisikia kako na kiburi.
Jennifer, mimi sinanga kiburi to be honest. Hiyo tu ni uongo.
Unakuanga na kiburi wewe. Wewe si unajua huu hata kama ulikuwa tolewa tozewe umeingia TikTok juzi hujajua bado watu. Wacha kupewa 1K na watu kwa M-Pesa uwaze kutuona si kasi watu.
Sasa 1K gani nimepewa surely?
Sasa umekuja na bibi yako kama umekuja na bibi yako kwa TikTok kama amenyoa.
Na vile watu
Sasa hivi umeweza kumvalisha wigi ya 4000. Sasa hivi ushaanza kujiona wewe sasa umekuwa brand ambassador wa mawigi. Umeshakuwa spokesperson wa kila mtu, unaongea vile unataka.
Sasa Jennifer sasa unanitafutia tu chai lakini. So acha hata bibi akae smart.
Sasa mshaanza kuvaa Masai, mnaenda photoshoot mkuu wawili, ushaanza kuona kama umenua ulimwengu.
Mungu wangu, kumbavu zangu. Si mulisema ananyoa, nimeweka bibi anakaa.
Uko na madharau. Kuna siku nilikuja kwa live yako nimekaa hapo chini unaongelesha watu vile unataka.
Siku gani shuali mimi hata mimi
Imagine wallahi Mungu mmoja.
Aki usikue hivyo ati.
Hata nimesikia ukiambia Boscan ati kuna gift alikuwa anataka bibi yako, ati na ile siku utapata pesa utakuja kumwanika.
Ati brand ambassador wa
Do you know kuna watu hawata gift bibi yako wanaume hawatakuja kwa gift, hata labda anawasupport.
Hey! Sikia Jennifer kitu nilisema.
Ati ukiomoka tutakuja kumwanika.
Sikia
Umekuja upate pesa ukuje uanike huyo gift.
Jennifer, usikie kitu nilisema. Boscan aliniuliza.
Nilikuwa hapo.
Sijakataa, hata nilikuona. Nilisema hivi. Akatuliza TikTok inawapeleka. Nikamwambia challenge yenye tunapata TikTok ni moja. Unapata gift yenyewe, gift anakuja na kugift after that. Anataka anadie pia anataka comeback yake. Unaona? Hiyo ndio kitu nilisema.
Ulisema unapitianga ni challenges gani unapitianga moyo kama mko wewe mwanaume unakaa na bibi yako kwa nyumba mna tap tap the screen. Ukaambia Boscan kwanza vitu mingi sana mpaka niko na message za watu wa majuu wanaume magifters wanapigia wanaomba bibi yangu namba ya simu kwenye inbox, na Mungu akinisaidia niomoke nitakuja kuanika.
It's true.
That's what you said.
But it's true, siwezi danganya, ni ukweli.
Sasa umengoja utaomoka lini kuja uanike tujue?
Hata hizo story niliachana no Jennifer jamani.
Wacha nikwambie, acha sasa nikwambie as a friend.
Niambie.
Let me tell you as a friend, hata sisi tunapitianga difficulties kwa hii app. Unapatanga umeingia live na mtu amekuja hapo amekupea money gun, ameingia kwa inbox ni kama anakukatia. You have to show that person interest because unajua chenye wewe unataka, unajua faida yako wewe kwa huyo mtu ni nini. You are not after love, you are after whatever you are after. Uko na mtoto mdogo, bibi yako bado ni mchanga.
That's true.
And unataka uko na maisha mazuri kwa maisha, si ukapo kwa plot ya wenyewe. You want to see you and your wife mkiwa mbali, mnaendesha gari as a family. Ukiona mtu kama huyu amekuja ni level kubwa, anakuja na wachia money gun, amekuja kwenye inbox ya mume wako, usikuje kusema kwa TikTok eti kuna mtu alikuwa DM bibi yangu. Juu the next day hata mpe chenye alikuwa mpe, ama atakuja msnipe, ama atakuja msupport, juu umeshazoea kuambia watu tawaanika. Hakuna mtu anatamani kuanikwa kwenye hii app, juu hakuna mtu anajua chenye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.